Nishachoka unyonge, nishasikitika sana, najibembelezesha, nalia. Kwa hiyo kama binadamu umemshinda, inachohitajika sasa hivi vita. Naongee, najiamini, yani kivyo vyote nishasema iwe ngumi, iwe kumng'ata, yani nitamng'ata hata pua, na alifanya ng'ata na kula. Sasa hivi nishaona huu upumbavu, kumbe mtu anataka vita. Mtu nakwambia bwana, yani mimi nikifika pale nagawanya jeshi, naambia wewe chukua kwako, wewe chukua kwako, kila mtu anachukua kwake. Unanijua vizuri? Tena mimi ndo sijokaa bananga siku moja, yani ashangedere dirisha nyuma napiga mimi.
Wa chaneli yetu kama ilivyo kawaida, chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali yanayoendelea mtaani. Tupo hapa na Latifa. Latifa ametuita hapa, tunafikiri ni ile ile jambo kwa ajili ya kuomba msamaha ili aende kuwa mle ndani kama beki tatu au akawe mke mwezie na mama Khadija. Mambo vipi sister?
Safi, vipi?
Poa, uko fresh?
Kama kawaida niko mzima kabisa.
Poa mzima. Niliona umeomba msamaha bwana.
Nimeombe nani msamaha?
Mama Khadija mume.
Sihitaji hata kumwomba mtu yoyote samahani. Yaani leo nimekuja kivingine kwa sababu nishachoka. Kama kujishusha nishajishusha sana, lakini sijaonekana bado yote hayo. Kwa hiyo nishachoka. Yaani leo nimekuja kucharaza, naongea kabisa alokuwa moyoni. Tifa mimi sio kujibembelezesha kama vile nimejibembelezesha, nimechoka. Siombi samahani yoyote.
Pomoto.
Yaani na moto na nina kasi ya 4G.
Haya basi sawa. Ongea mwenyewe maanake mimi kazi yangu ni kukusikiliza tu wewe, sijui nini unahitaji lakini kazi yangu ni kukusikiliza wewe uongee.
Mimi nachotaka kukiongea leo, sihitaji kumuomba mtu yoyote samahani, kwa samahani nishaomba sana na sijasamehewa. Matokeo yake nimekuwa nikijizalilisha tu. Kwa hiyo sijaja hapa kwa ajili ya kumuomba mtu samahani, ila nilichokujia hapa, yani nimekuja kumwambia kwamba wewe mama Khadija, siombi samahani tena na wala mimi siwezi kwenda kuwa beki tatu wake. Yani hilo alifute. Latifa mimi nilikuwa naomba samahani tu, nilijua labda mambo yangu hata nini niingie humo. Ila mimi nishaona najizalilisha na nimechoka. Hapa nilipo na mambo yangu kibao, yani na anavyojitia kwamba anajishaweti kwamba wewe mwanamume anaenda sijui kufunga naye ndoa, hamna cha ndoa, hamna cha nini, labda kama mimi sio Tiffah Dangote. Yani labda kama sio mimi najijua hiyo ndoa itafanyika.
Ndoa wapo kabisa kwenye maandalizi wale, sio utani.
Hamna ndoa, nishakwambia. Yani ndoa hamna kivyo vyote, afe kipa, afe beki, lazima mpira utachezeka.
Unajiamini, lakini yule mama anaonekana anatumia kidogo na waganga wa kienyeji wanamsupport.
Kwani mimi waganga siwajui? Sema ilikuwa haina jinsi. Lazima nianze kwenye samani ndo mambo mengine yaje. Kwa hata mimi sasa hivi nishaona kumbe huu upuuzi, kumbe yeye anajua kuloga sana. Kwa na mimi nahangaika kimpango wangu.
Unamwambiaje mtu ambaye unamwomba msamaha lakini yeye hataki kusikia msamaha wako?
Simuombi tena samahani, na namwambia hivi, Yes alikuwa anataka kuombwa samahani na samahani nimeomba, yeye anajitia yeye ndimu. Sasa mimi mkata shombo na mkata shombo dakika 0 tu, na nimekuja hapa yani kivingine leo nimechoka. Yaani ninavyokuambia kaka, nimemchoka yule mama na leo lazima mpira uchezeke. Hiyo ndoa haifanyiki, nishasema.
Unapoongea hivyo manake utamkosa mume kule. Uoni utakuwa unajisikia vibaya, wenzako wana wanaume, wewe huna mume.
Mume siwezi kumkosa kwa sababu yule wangu na hapa hatoki. Yaani nishasema hivyo. Yaani yule mama kusema swala la ndoa atafunga na mume wangu sio kweli. Nyie mtashuhudia.
Nini unachojipanga kufanya, labda kwamba utaenda kwa mganga au kuna nini kinafanyika?
Siwezi kusema nitaenda kwa mganga au siendi. Hayo majaliwa yangu na matokeo yangu mimi mwenyewe binafsi najua nahangaikaje. Ila nishasema ile ndoa haifanyiki, nitajua mwenyewe nahangaika vipi kuhusu mume wangu. Nishachoka unyonge, nishasikitika sana, najibembelezesha, nalia kila wakati kwa sababu yao kitu gani, kwa kitu gani hasa wanachoniliza mimi. Ila nimesema tu yule mama haolewi.
Amesema mama Khadija, wewe hapo bora tu ujinyonge, hakuna kitu utakachopata pale.
Siwezi kujinyonga, siwezi yani kujitundika au kujifanya nini, yani sifanyi chochote. Na mume wangu lazima arudi. Tena anamkimbia mchana kweupe, nataka amkimbie siku ile ile ya ndoa. Yaani ninavyotaka mimi waandae ndoa yao wafanyeje, lakini akae akijua mwanamume lazima atamgeuka na siku ya ndoa ile ile.
Asipomgeuka unaenda kuwavaa mwenyewe.
Yaani kama atoka kubali, yani mimi sitalika ngumi, hamna ndoa.
Ngumi unapiga mwenyewe na watu wako.
Hivi unanijua vizuri? Mimi nakodishwa.
Wewe huyo?
Ehe, kwenye swala la ngumi yani niko vizuri.
Yaani usije ukalogwe tu unanichukulia mume wangu hivi hivi. Nilikuwa namwangalia tu kwanza yule naogopa atakuja kunifia mikononi.
Bibi yule.
Yule bibi kwanza kashakufa. Umri ushaenda yule. Niseme nipigane naye sana na ndapata kesi tu niende jela nimwache mwanangu. Kwa hiyo kinachofuata, yani hiyo ndoa nisipovuruga vuruga siku mume wangu akarudi kwangu, kama haijavurugika basi nitapigana.
Ndio maana ulikuwa unajishusha, kumbe ulikuwa hutaki kesi bwana.
Nilikuwa sitaki kesi na ndio maana nikawa najishusha hii mambo yaende tu taratibu, tuelewane tu kama binadamu. Lakini naona mwenzangu binadamu umemshinda. Kwa hiyo kama binadamu umemshinda, inachohitajika sasa hivi vita. Yaani vita vinaendelea. Mimi kati yangu mimi na huyo mama Khadija nishachoka. Na hapa ninavyokuambia nina jeshi langu. Siko peke yangu unavyoniona, na watu wangu wa nguvu.
Kamati ya maadili.
Ehe, na watu wangu wa nguvu ambao ndo mjini tunatambaga, yani ukisikia watoto wa mjini ndo sisi. Tukitokea sehemu yoyote najulikana kabisa jeshi fulani limeingia. Na hiyo kamati ya maangamizi ndo sikio tutakuwepo. Tupo live. Yaani yeye aandae ndoa yake, afanye anavyofanya, lakini sisi tupo live siku hiyo ya ndoa na atashuhudia mambo.
Jenerali Tiffah anaongea.
Naongea, najiamini, yani kivyovyote nishasema iwe ngumi, iwe kumng'ata, yani nitamng'ata hata pua, hata sikio, nishachoka.
Unakiwasha kweli kweli siku hiyo.
Yaani nakinukisha. He.
Okay. Kuna mtu mmoja naye ameonekana anakuwa upande wako na kusaidia, Khadija. Khadija anataka kukusaidia, anatamani kukusaidia na haungani kabisa na mama yake. Yeye vipi unamwambiaje?
Namwambia wifi yangu nakupenda sana kwa sababu upo na mimi. I love you kwanza mume wako naongea hapa. Na kama mume wako naongea, naamini kabisa hamna mwanamke anayempingaga mume wake. Huyu mama tumzingue. Mama hajielewi, mama anahitaji kuaibika. Japokuwa ni mama yako, sikatai, lakini mama yako kashataka kuaibika mwenyewe. Kwa aina jinsi kama kataka kuaibika acha aibike, kwa sababu tayari kama ni aibu kashakutia. Kwa aina jinsi, yani wewe kwa tu kitu kimoja na mimi, maisha yetu yaendelee, sababu mama kashakuwa mgaigai huyu.
Mama Khadija akaingia pabaya.
Kaingia ni kwenye 18 za watu, pakutokea hatopaona siku hiyo. Mbona ataona aibu bi mtu mzima kama yule, mtu mzima kileja, mtu mzima kisheti, asojielewa yule dada. Hey. Siku hiyo mbona kitamkuta kitu?
Mimi nilikuwa nashangaa Tiffah, kweli wewe kila siku kulialia tu machozi, unaombaomba watu msamaha wakati unaweza kupambana mwenyewe.
Nashangaa, ila nilikuwa sitaki bifu, nilikuwa sitaki makelele, nilikuwa nataka mambo yaende yaishi. Binadamu si tumeumbwa tu. Unaweza ukamsukuma mtu kumbe ana maradhi yake akafa, au akapata maradhi ambayo wewe ukaenda jela ukafanya nini. Nikaona huu ujinga. Sasa hivi nishaona huu upumbavu. Kumbe mtu anataka vita. Yeye kama mchawi. Sasa si wenzie uchawi tumezaliwa nao. Upo ndani ya mwili, yani upo ndani ya damu tunatembea nao. Kama alikuwa na uwezo basi wa kumloga yule kaka, mbona mimi hajaniloga? Angeniloga basi na mimi hata nisiwe namkumbuka. Lakini mbona kanishindwa? Unanielewa vizuri? Kanishindwa na ndio maana anabakia tu kumloga yule kaka, linazidi kuwa taira, linapelekwa linapelekwa, linarudishwa linarudishwa. Kwa hiyo mimi ninavyokuambia, yule mume wangu na utaira wake alomtia atarudi kwangu na mambo yataenda vizuri na maisha yetu yataendelea kama zamani. Ila yeye akae akijua ataaibika.
Mamako mkwe anasema yeye mwanae saizi ananawili tangu awe na yule mama. Wewe hapo ulikuwa unamtesa sana mtoto wake.
Ananawiri wapi? Wewe umemuona kwanza wewe kaka mwenyewe
Tangu kipindi kile sijamwona.
alivyokomaa kwanza sasa hivi, yani ule wembamba sasa hivi ndio umezidi mara mbili yake. Boxer yenyewe sasa hivi akivaa inampwelepweta.
Inamtoka.
Inamtoa kabisa, unamuona kabisa huyu mwanamume kapwaya. Alivyokuwa tofauti na mimi nilivyokuwa naye. Yeye anaongea tu kwa sababu anapona. Ile mama si alijielewi nalo, namtukana pia vile vile, shachoka.
Mkwe wako?
Sina mama mkwe, sina nini. Ninachotaka tu mume wangu, akinipenda mume wangu inatosha. Mama mkwe baadaye huko tutajuana huko mbele kwa mbele.
Mume anaweza akachukia kisikia haya kwamba unamsema mama.
Hawezi kuchukia kwa sababu mimi ninavyokuambia yule kwa sasa hivi atachukia, atafanya nini, lakini yule tayari kashakwa kwenye chungu na mimi si ndo napambana. Akisharudi ina maana tukipendana na mume wangu inatosha. Huyo mkwe sijui hivi sijui nani, potelea pote. Hayo majaliwa tu. Tutaelewana siku za mbele na wao wataujua pia uzuri wangu. Mama mkwe asiyojielewa mama mkwe gani? We mwanao akamuoe jitu la miaka 53 kwa sijui 60. Wewe unakubali kabisa, unakaa unafurahia, unasema eti mwanangu ananawiri, anafanya nini? Basi ungemchukua wewe mwanao, kama wewe unaona watu wazima wana nafasi, ungemchukua tu mwanao kakaa ukamlisha. Kwani wewe mwenyewe umeshindwa?
Lakini unafurahia kabisa, unafagilia kabisa mtu mzima yu kama yule hasidi anakaa na mwanao na wewe unakaa unashadadia. Mama gani huyo? Huyo sio mama. Hajielewi.
Okay. Kuna jambo moja lilituacha hoi sana, lilitushangaza. Wewe kipindi kile unaendelea kuomba msamaha, ghafla mamako mzazi, Mama Latifa akageuka akahamia upande wa pili. Hiki kitu kidogo kilitushtua na kimetushtua mpaka leo. Hii ikoje?
Mama yangu sio kama kahamia upande wa pili. Hamna mama anayemtupa mtoto siku zote. Ila isipokuwa mama yangu yale maneno na jinsi ilivyokuwa anadhalilika mitandaoni ikawa inamuuma akiwa kama mzazi. Na ndio maana alikuwa anang'ang'ania kwamba mimi nimwache tu nini yule kaka, kwamba wewe muache mwanangu uendelee na maisha mengine kwa sababu utapata tu mwanamume mwingine. Ila haipo hivyo. Mimi nimekomaa nikiwa kama mtoto, siwezi nikamwacha mume wangu tu hivi hivi akapotea. Mwingine anaweza kaona aibu kwa sababu mimi ndugu yake au mwanae, kama hivyo alivyokuwa ananikataa yeye kwamba mimi nimwache yule kaka nitafute mwanamume mwingine. Sio, unanielewa? Lakini mamangu mimi yupo kitu kimoja na mimi, ila isipokuwa kama mzazi unapoona mwanao anadhalilika lazima ukae chini umueleweshe. Alikuwa ananielewesha tu, anajaribu kunielewesha, ila mimi mwanae nikamwambia hiyo njia unaonichagulia mama sio njia sahihi kwangu. Tukae tufanye, tujue tunafanyaje kuhusu mume wangu na sio kuachana na mume wangu.
Okay. Kuna mtu mmoja naye anajitolea kabisa, anasema mimi nipo tayari kukusaidia, anaitwa Mama Salama. Umejaribu hata kuongea naye? Kwanza mmewasiliana na Mama Salama tangu hili sakata litokee?
Nilikuwa namkimbia kimbia, ila jana nakumbuka tumekutana, tumeongea, ndo tumejadili ya kamati ya ufundi. Ndo tumekaa ndo tumejadili hayo ninavyokuambia. Katika kamati ya ufundi mamake Salama naye kwenye kamati ya ufundi yupo, akiwemo ifi yangu Hadija, na kamati ya ufundi nyingine iko nyuma yangu, jeshi kuu, yani linakuja kama lote, yani akaya akijijua siku tutapiga hadi washenga sijui nani, tutakanyaga, kila mtu anachukua kwake. Tushachoka. Yaani kila mtu anakuambia bwana, yani mimi nikifika pale nagawanya jeshi, naambia wewe chukua kwako, wewe chukua kwako, kila mtu anachukua kwake. Yaani tukitoka pale yule anasikia, yule ana pua, ndo hakikisha vurugu vurugu. Yule bibi si analingia kile kipindi alichokiweka, mimi nataka ile pua. Ile pua ndo mimi naitaka. Yaani mimi na ila ile naitafuna kabisa nzima nzima. Sijali wala nini, nishavurugwa. Yaani hapo unapoona nishachoka. Yaani nimevurugwa kweli kweli. Hey, si unanielewa?
Unang'ata.
Yaani yule mimi nikifika na anapua. Nalifanya ng'ata na kula. Yaani sijali wala ni kama nitaila saa hiyo nitatema, najua mwenyewe yaani nishakuwa vampire.
Nasikia unapiga.
Hivi unanijua vizuri? Tena mimi ndo sijokaa bananga siku moja, yaani ashangedere dirisha nyuma napiga mimi.